Vipi jirani, umeamkaje? Na vipi maendeleo jirani?
Maendeleo si mazuri. Najisikia maumivu makali sana kwenye miguu. Na pia isitoshe leo sijameza dawa kabisa. Na dawa zangu zimeishia.
Pole jirani. Na unaweza ukanitajia hizo dawa zinaitwaje?
Na mimi kusoma ni mtihani jua.
Okay, sawa. Haina shida mbae. Nimeshazifahamu. Acha mimi niende pale kwa mzee Kibwako. Kuna duka dawa pale muhimu. Na naona ni asubuhi sasa hivi. Umeshakunywa chai?
Hamna shida. Hapana, sijali kwa hilo.
Mimi sasa hivi ni kama ndugu. Usisite kuniambia kitu chochote. Eh? Kuwa huru. Wewe niambie chochote. Kama matunda nini, nikuletee. Sema jirani.
Hapana, naomba matunda tu.
Matunda. Basi sawa jirani. Wewe pumzika. Acha mimi nikakupatie.
Pole comrade.
Asante sana kaka.
Na vipi, ilikuwaje?
Nilikuwa narudi zangu usiku. Kipo maji sana. Sasa nikapita kwa mzee Malando. Kwenye kidaraja kile. Piga chini ndugu yangu. Kamaliza mguu hapa. Nikafikia ubavu, nikamalizia kwenye kichwa. Kichwa kidogo.
Toba toba toba.
Kakata moto hapo hapo. Nenda kuja kuzinduka mimi ni hospitali. Sijui nimepelekwa na nani. Sijui ilikuwaje kwaje. Sijui ilikuwaje. Sema kwa sababu mimi ni chata mtaani hapa. Najulikana. Itakuwa kuna wasamaria wema tu walinipeleka.
Kaka, pale kijiweni wamekupa pole sana kwa tatizo ambalo umelipata. Na sisi tulikaa tukapitisha mchango, tukaona bora tukuchangie kidogo ili nikaona bora leo nipite hapa nikuletee kidogo ili pesa ikusaidie siku mbili hizi, siku tatu hizi, kusukume sukume. Itakusaidia kwa ajili ya dawa na mambo.
Asante sana. Na nifikishie salamu zangu msikitini. Mwambie nashukuru sana kwa msaada wao. Anaombea.
Karibu. Kaka vipi? Unaondoka.
Nitakuletea baadaye.
Naomba hela.
Maana dadangu niamini.
Haijalishi mambo yako kwenye biashara ya watu vipi kakangu. Hizo dharau hiyo. Mambo kuaminiana kwenye biashara za watu mimi hata sitaki hata kuzisikia. Naomba hela yangu. Heshima kitu cha bure. Hii kazi au biashara kama biashara nyingine. Dharau kwenye biashara za watu mimi sipendi. Nimekwambia naomba hela yangu. Na kwa nini toka mwanzo usiniambie kama baadaye unafikiri ningekufungia mimi hapa? Naomba hela yangu. Hii biashara ujue.
Lakini Si mteja wangu kila siku.
Hata kama hii biashara kama biashara nyingine, nikiwafanyia tu kwa mumi kama hivyo inakuwaje? Mnakuwa na biashara kweli? Naomba hela yangu usinichanganye. Marejesho. Watoto wangu wanataka kwenda shule. Hapo hapo uje kuniambia nitakuletea baadaye. Hivi wewe kweli kaka uko serious na biashara za watu? Je, biashara kama biashara nyingine usinichanganye. Nitakujazia watu sasa hivi. Umenisikia? Nadhani unanijua. Si unanielewa? Utatoa hela, naomba hapa uondoke hadi utoe hela yangu. Usinichanganye mimi. Nataka hela yangu.
Za saizi jamani.
Nimekwambia nataka hela yangu, usiniletee mambo ya kijinga.
Jamani za saizi.
Salamu. Naomba hela yangu usinichanganye. Nakuheshimu, naomba heshima kitu cha bure. Naomba hela yangu. Nakujazia watu dakika 0 tu. Nadhani unanijua.
Matatizo gani?
Muulize huyu. Eti katoka huko. Ananiambia nimfungie. Namfungia fungia hapa miogo na viazi. Namfungia anatoka anaondoka. Hivi unajielewa kweli wewe? Wewe unajielewa kweli? Kaka, hii biashara kama biashara nyingine, nimeacha usingizi wangu mimi. Nimeacha shughuli zangu nyingine. Kaka, naomba changu. Hapa uondoke hadi unipe changu. Nishakwambia nakujazia watu tu dakika 0. Nadhani unanijua. Naomba hela yangu. Sitaki ujinga. Na kuheshimu wewe kaka ujue.
Ndugu yangu. Kwani unabadilika lini wewe? Yaani kila tukikutana mimi na wewe lazima tukutane kwenye matatizo kama haya. Yaani lini unachange akili yako?
Hela yangu utatoa utoi? Nataka hela yangu. Hapa uondoke hadi unipe hela yangu, usinichanganye.
Dada samani. Unamdai shilingi ngapi unamdai?
1000.
Hii hapa dada.
Alafu mchezo usiniletee tena. Iwe mwanzo na mwisho. Hayo mambo yako fanyia huko. Kwenye biashara yangu sitaki mchezo. Si umenielewa?
Lakini si umelipwa dadangu.
Ndio nishakwambia nimelipwa na mambo hayo, yani iwe mwanzo na mwisho.
Basi.
Sipendi. Hata kama nimelipa ndio nikwambia ujinga wako mimi usiniletee. Yaani huo ujinga wako naomba iwe mwanzo na mwisho katika biashara yako.
Basi dada, ameisha samani dadangu.
Nyingine.
Dada basi dadangu. Wewe unakuwa nini wewe kichwa chako muda wote kila siku tu wewe ndugu yangu? Eh? Kila siku. Kuna siku nyingine mimi nitakuwa sikupi chochote. Yaani nishakusaidia mpaka nishachoka.
Ndugu yangu unisaidie basi kwa kidogo.
Nikusaidie nini katika kila siku wewe tu? Twende bwana.
Oh, ni matope haya.
Wewe unataka nifanye nikubebe au? Hebu twende bwana chupa zangu. Ingekuwa sijaja mimi nakusaidia nani?
Shida.
Ah, twende. Mchanganya sasa. Hapa fanya hivi. Hebu nigee miogo kisha. Ah, twende kwa. Mshike na magongo. Ngoja kwanza nichukue kiazi, maana ngoja kwanza. Hapo kwenye kubeba kutoka chini mpaka huku juu tayari njaa. Nishaanza kusikia mpaka njaa. Hebu niambie ndugu yangu. Maana nakumbuka mimi mara mwisho kuonana na wewe ulikuwa mzima kabisa. Kabisa. Sasa nashangaa leo kukuona katika mazingira haya ya magongo, alafu nagombana na yule mama muuza nini, muuza miogo pale. Umenichanganya kabisa. Au ndo unaigizia Watanzania wakuone katika design hii ili uweze kuombaomba vitu vyao. Hebu nielekeze ndugu yangu. Nini tatizo kwenye magongo mjomba?
Ndugu yangu, yalionikuta ni makubwa sana. Tena makubwa hasa. Nilipata ajali. Nimegongwa na pikipiki, alafu sasa mtu mwenyewe amenigonga na tingatinga. Kwa hiyo acha tu ndugu yangu.
Da. Pole. Pole sana ndugu yangu. Mimi nikajua labda unawaitia Tanzania kuone leo katika mazingira kama haya, kumbe samahani bwana kwa kukuhukumu. Alafu nakula muhogo wako kumbe mgumu. Ila samahani. Ila na kupe pole. Kupe pole kwa sababu wewe ni familia yangu. Japo tuna vipengele vipengele vyote vya hapa na pale, lakini wewe ni familia yangu. Kuna matatizo kama haya inabidi tusaidiane. Ila hapa ndipo kwenyewe nimekuja sielewi. Ila naamini siku nyingine tukionana tutakaa sawa.
Haina noma.
Nitajitahidi ndani ya wiki hii nije kusalimia.